E bwana, karibu sana mshikaji wangu, tuko mbali sana. Jamaa akashangaa sana. Leo tunafanyia Kalamu nje ya Afrika, lakini najua yote kwa yote kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Mambo vipi?
Fresh.
Umeona nini?
Kwanza tuko huu mji gani unaitwa Xi'an.
Tuko China kwenye jimbo linaitwa Hubei. Mji unaitwa Xi'an.
Ni wenyewe mwenyeji wetu alikuwa anatuambia kwamba anainadi kama ni Detroit of China.
Xi'an. China. Kwa sababu ndio mji ambao kuna viwanda vingi vya magari.
Kwa ambaye hajui, Detroit ndio ulikuwa ndio mji ambao maarufu sana kwa kutengeneza magari Marekani.
Kina GM Motors huko huko pale.
Yote yalianzia kule. Kwa hiyo wenyewe ecosystem yote ya magari ya China iko hapa.
Kina Dodge. Dodge wako pale. Yeah. Yes. Leo nataka kuniuliza nini?
Kwanza wakati niko najua hizi stories za China zitakuwa nyingi sana as days goes, pengine tutaongea leo, kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kuongea.
Yes.
La kwanza ambalo nataka nikuulize, hivi watu wakisemaga kwamba China na hizi nchi za Asia, China na Tanzania tulikuwa tuko level moja ya maendeleo miaka fulani fulani, au tulikuwa tu direction sawa, hizo story huwa zina
Ni kweli. Najua hiyo kitu umekuwa ukijiuliza sana, alafu kama unaona kama huamini.
Ni uongo.
Ni kweli.
Yaani kwenye makaratasi ukisoma, yani data zinaonyesha hivyo, lakini hisi kama kuna chumvi huwa mnajimegea.
Nakwambia ni kweli, sio chumvi.
Sisi tulikosea wapi?
Sasa hilo swala jingine hilo. Kuna mfano mmoja nilimpa mtu mmoja nikamwambia hivi. Sisi basi letu lilisimama. Sasa nafikiri liliharibika au tulimsimamisha dereva tukachimbe dawa. Umeona? Wakati wa mabasi, yani basi la Tanzania, basi la Singapore, basi la Korea, South Korea au Korea kwa ujumla wake, basi la China, sawa?
Yalikuwa sawa.
Mwache Marekani na Muulaya waweke pembeni. Lakini basi la yani ukisoma historia, basi la China, basi la Singapore, basi la Korea, kina Malaysia, Yani yalikuwa yako, yani pa, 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 unajua madereva wanapishana.
Yaliondoka stendi pamoja. Wanapishana.
Unaelewa?
Au kama marathon, yani wote walikuwa wamezidiana tu watu wachache.
Yalikuwa maeneo humo humo. Umenipata? Sasa swala la dereva, aidha dereva ndo alitaka kushuka kuchimba dawa, au sisi abiria tulimwambia tunataka kushuka kuchimba dawa, au sijui gari lilichemsha, au sijui tulitaka kula, yani hatujui, lakini
Haya, hayo yalitokea pale. Labda tulishuka sasa hivi tunafanya nini? Sasa hivi.
Sasa
Sasa hivi.
Tunakwenda mdogo wangu.
Gari limewaka.
Kwanza pole, gari linaenda. Sawa, lakini sasa nachotaka ujue ni kwamba kwa mfano kama nyinyi mko Morogoro, sawa? Nipe njia gani? Utanipa njia ya Iringa, nipe njia ya Iringa.
Ya Iringa kwetu.
Ukiwa Morogoro unaitafuta Iringa. Ukiwa Morogoro ukienda kulia unakwenda Dodoma.
Ukiwa Morogoro unaanza kuitafuta kwanza.
Ukienda moja kwa moja unatafuta Iringa Mbeya. Sawa. Nitafutie distance ya kabla hujafika Iringa, katikati kuna nani na nani hapa?
Kuna Mikumi pale katikati.
Mbele Mikumi.
Kuna Kitonga, Ruaha, ile Ruaha Mbuyuni nini?
Ruaha. Ruaha. Nitafutie kama kilomita 300.
Kutoka wapi?
Kutoka Morogoro.
Hapo maana utakuwa unaitafuta hapo mbuga ile ya Mikumi.
Sasa pita, pita, pitiliza, pitiliza.
Nipitilize.
Pitiliza.
Ndio huko kwenye kona za Iyovi zinaitwa.
Iyovi, Sasa tulikuwa pale Msamvu. Sawa? Sisi tumetaka kula, sijui kuchimba dawa nini, alafu wenzetu wakaondoka. Kwa hiyo tutazungumza sisi ndio tuko Morogoro, tunaanza tunaondoka. Kwanza tuko kwenye roundabout au okay mbele kidogo. Wenzetu tayari wako huko Iyovu.
Sasa mimi nakwambia kwa nilichokiona na nilicholinganisha na nyumbani,
Unahisi watu wako Tunduma?
wao wako Tunduma. Sasa kwanza sikiza kinachonisikitisha, wao wako Tunduma. Alafu sisi safari yetu ni ya kwenda huko nani? Sisi tumefika pale Mikumi, tumekunja njia ya kwenda Ifakara.
Bado tunacheza Morogoro.
Yaani tumefika Morogoro ile njia, tumekunja njia ya kwenda Ifakara ile, tunatafuta, tunaanza kwenda Ifakara huko wakati destination yetu ni Tunduma. Wao wako Tunduma, tumekunja njia. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa nini nakwambia hivi? Jana tulivyokuwa kwenye train juzi ile, Tulipokuwa kwenye treni, nilikutana na Mchina mmoja.
Ulikuwa umekaa naye kiti kimoja, kwa unaongea naye.
Nilikuwa nimekaa naye Mchina mmoja. Kwa sababu nilivyogundua siku hizi ukikutana na Mchina anaongea Kiingereza kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu. Oh, asante Mungu.
Yes.
Kwa sababu uliona wewe ndugu yangu pale umekaa ni Kichina tu, ni hao, ni hao.
Yeah.
Ukikaa na Mchina umekutana na nani, ukikutana na Mchina anaongea Kiingereza unashukuru Mungu.
Kwa hiyo unakubali kwamba kizungu hakijengi nchi.
Kwanza kizungu hakijengi nchi.
Hakijengi nchi.
Kizungu hakijengi nchi.
Kenya mmesikia? Kizungu hakijengi nchi.
Hakijengi nchi. Nchi imejengeka na bila kizungu.
Wale jamaa unaweza kukuta kwenye treni nzima kuna watu sita wanaongea Kiingereza.
Sasa yule jamaa tulivyokaa pale tulikuwa tunapiga story. Tunapiga story. Pa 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 anafanya nini, ameniambia anachofanya na ni huko naye ametoka huko na mimi nini unafanya nini. Baadaye akaniambia hivi, na tulikuwa tunakuja Wuhan.
Tulikuwa tunakuja Wuhan, eh?
Jamaa akaniambia hivi, mjini kwao anakotoka anasikiaga kuna Wachina wengi Tanzania. Na ana rafiki yake mmoja anafanya sijui kuna construction na nini. Akasema kuna Wachina wengi huko kuna wanafanyaga nini? Tena akaniambia, akasema hivi anavyosikia wanalipwa vizuri, hadi alitamani yeye yuko kwenye shipping industry. Alitamani kwamba kuna kipindi fulani kwenye hizi likizo wanakuwa na likizo ndefu ndefu aje acheck fursa. Nikamwambia bwana, kule Wachina wanafanyaga vitu mbalimbali. Kuna construction, kuna nini. Si nikataja na biashara moja ambayo mimi najua, nataja sinajua. Wachina huku Bongo wengine industry nyingine wanafanya sana ni madubwi. Unajua madubwi?
Nani yale ya kamari yale.
Yale ya kamari yale. Yale madubwi wanafanya sana yale madubwi. Yaani Masudi, kama ufahamu ni kwamba soko la madubwi
Najua
yani wameteka vijiji, wameteka sana wao.
vijijini. Mashine zile za kamari zile.
Nikamwambia yes. Nikamwambia hivyo. Akashtuka. Chinese? Akasema eh. Chinese. I know that thing kwa sababu nimetembea Thailand. Amesema anaonaga Thailand huko wapi wapi wapi. Akawa anashangaa akasema hivi wanafanya na Wachina? Nikasema eh. Akasema hiyo kitu huku kwetu hairuhusiwi.
Hairuhusiwi ndani ya China
Akasema China mainland haifanyiki. Inafanyika tu kwenye sijui ni Hong Kong na Macau.
na Macau.
Basi. Ila huku haifanyiki.
Ina maana issue ya gambling kabisa haipo hapa.
Yaani huku gambling haipo. Yaani kufika hapo nikawa kama mani moyo ukawa baridi. Kwa sababu nikaona sasa ndo hapo ndo ikaja hiyo theory ya kwamba tunatakiwa kwenda Tunduma. Sasa wenzetu kwanza walituacha. Alafu sasa tumefika
Wenzetu wako Iyovu.
sisi tumefika nani pale. Kwanza gari lilisimama. Gari lilisimama, alafu bado sisi tumefika tumechochora.
Turudi Ifakara.
Sasa hivi ulikuwa kwenye media. Bongo kamari ndio inaendesha media houses. Vijijini ndio huko. Hawa wamepiga marufuku. Ni wao.
Alafu mzigo wote umeletwa Afrika. Na ujue ile sio Tanzania tu, eh?
Afu sasa afu wao walivyopiga marufuku ananiambia hivi, afu sasa nikamwambia, nikamuuliza au walivyopiga marufuku huko ndo mashine zote za China zilikuja Afrika. Akasema ya inawezekana, lakini yani bado alikuwa anashangaa.
Kwa hiyo unaniambia gambling hapa hakuna.
Hakuna gambling China.
Na hukumuuliza sababu.
Alisema tu ilikuwepo, baadaye wakapiga marufuku. Kwa my theory yangu mimi ni kwamba ilipopigwa marufuku ndio watu walitambaa huko, wakaenda huko wa Afrika.
Yaani zile mashine wakazitoa huko wakazipeleka Afrika.
Sasa hiyo ikanifikirisha hata Marekani. Marekani sio kila state inacheza gambling. Sio kila state.
Okay.
Kuna baadhi tu ya miji na nini ndo ambavyo vimetengwa kwa ajili ya mambo ya gambling.
Haya, pamoja na kwamba hukumuuliza.
Sasa hatujui yani kwa nini, na hizi ni nchi za ulimwengu wa kwanza.
Una
Nyinyi watatu, nyinyi wa ulimwengu wa tatu. Nyinyi wa ulimwengu wa tatu, nchi za ulimwengu wa tatu. Yaani nyinyi ujue hiyo nchi ya ulimwengu wa kwanza, ulimwengu wa pili, yaani unakuwa kama uelewelewe. Bila siku hivi ambavyo ukiwa Iringa kule unasikia kuna mji unaitwa Shanghai. Unasikia kuna mji unaitwa Beijing, Guangzhou.
Sijui Beijing. Yeah.
Basi unahisi kwamba basi ukija Guangzhou ndo utaona ndo Maendeleo na nini, alafu kuna machochoro ukikatisha.
Kwa maana ukija Dar es Salaam ya China ndio utaiona babu kubwa. Ukienda sijui Iringa ovyo.
Hamna ovyo.
Ah, la, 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 la.
Sasa yaani hapa unajua nilikuwa napita mchana leo. Aka kamji yani Shiani sijui akajulikana huko alitukuwepo juzi sijui Dongguan. Yaani vimji yani ambavyo ni kama sijui vimafinga sijui
Anachokisema Shadrack ni kwamba, na nilimwambia mimi utaiona hiyo hali. Ukija China, wana majimbo kadhaa na kila jimbo, kila province ina miji. Sawa, kuna makao makuu ya miji, alafu kuna miji mingine midogo midogo.
Na kila mji ni babu kubwa.
Kwa mfano hapa sisi tulipo ni Hubei, najua kwa Hubei.
Province.
Watu wengi sana ambao wanakuja China wengi wanaishia labda Guangzhou zaidi wafanya biashara, hawapati nafasi wengine wakuja, lakini kuna ambao wanapata nafasi kwa wanafunzi. Kwa mfano, wanafunzi wanakuja maeneo mengi sana, Wuhan, wanakwenda sijui Ningbo, wapi huko, wanapata nafasi ya kutembea tembea sana, labda na watu wa aina nyingine kama ni wafanyakazi, kwa mfano wanakuja kwenye miji mbalimbali wa serikali na kadhalika, lakini kwa wafanyabiashara wengi wanaishia Guangzhou.
Wanafunzi wanakuja Hubei, Wuhan.
Kwa hiyo kwa China, kwa jinsi ilivyo ni kwamba China na majimbo yake kadhaa, na kila jimbo lina mji ambao ni makao makuu ya jimbo.
Makao makuu
Kwa mfano hapa Hubei, mji mkuu wa jimbo hili ni Wuhan, umenielewa eh?
ni Wuhan.
Na mengine yako katika uchati, lakini pamoja na kwamba mji mkuu au mji mkubwa ni Wuhan, wanatumia neno mji mkuu, sawa, ni Wuhan, na wana sababu zake zinazopelekea mji huo uwe ndio mkubwa, ndio kama makao makuu, actually inakuwa ni makao makuu ya nani, ya jimbo.
Wa mkuu.
Kwa hiyo kwa hapa, kwa mfano kwenye jimbo la Hubei, makao makuu ya jimbo la Hubei ni Wuhan, sawa, kule ambako tulikuwa tunasikia sana kuhusiana na corona.
Ilizaliwa corona.
Lakini sasa baba, kuna miji mingine ndani ya jimbo hilo la
Haina majina lakini
kama unavyoona Guangzhou, Guangdong, sawa,
Guangdong province.
jimbo la Guangdong ambalo ndani yake pamoja na miji mingine tunayoijua ni kuna Guangzhou, kuna Foshan. Wafanyabiashara wengi wa furniture wanakwenda Foshan. Mwanangu, hiyo Foshan ukiiona sio mchezo.
Sio mchezo.
Guangzhou usiseme,
Kuna vimiji miji vingine kwa nani vingi vingi pale.
miji. Sasa hiyo miji kinachomshangaza, nilimwambia Shadrack, kinachomshangaza Shadrack ni kwamba nilimwambia brother, hapa ni tofauti na kwetu. Unaiona tofauti ya Singida na Dar es Salaam, unaiona tofauti ya Singida na Mwanza, unaiona tofauti ya Lindi. Kuna mwaka fulani, mwaka mimi pasipoti yangu ya kwanza nilichukua Mtwara
Eh bwana.
miaka hiyo, pasipoti yangu ya kwanza kubwa nilichukulia Mtwara. Sasa nilipokwenda kuchukua pasipoti ile Mtwara, siku moja niko sehemu nikawauliza wale wenyeji, jamani, mjini ndio wapi?
Ukiwa wapi?
Ah, niko hapo Mtwara.
Sasa ofisi za immigration huwa zinakuwa polini.
Ah, no, yani achana na mambo ya migration, yani nani sisi passport tunashughulikiwa na mtu. Kwa hiyo mimi sio kwamba nilikuwa naulizia migration, tuko tu tunazunguka. Kwa hiyo nikawa namuuliza mwenyeji mjini wapi, akaniambia hapo ulipokanyaga ndo mjini.
Mjini wapi? Ndio mjini ambapo wewe ukiangalia Magomeni
Ah, la, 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 la.
yako ni nani?
We, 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 we. Kwa sababu hiyo nakwambia ya Mtwara hiyo nakwambia miaka ya 90. Kwa hiyo maana yake
Kuna mwanamuziki mmoja alishawahi kuimba akasema hivi, pale kwa bibi pafanane na Kinondoni, sijui ni nani. Sasa nilikuwa naangalia nikasema, ah, mama naye aliwazaga kitu kile, lakini
Unajua Kinondoni babu kubwa ilikuwa.
pale kwa bibi pafanane na Kinondoni. Yaani alikuwa anaimba kama mwanasiasa wapambane ikibidi kwa bibi yake.
Ehe, pafanane
Kwa bibi yake wapi huko sijui ni mbwe huko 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 huko.
Mbwinde uko wapi kokote Ndundunyikanza huko.
Pafanane na Kinondoni.
Eh.
Na hiyo wishi mpaka kesho. Sijui ni mwanamuziki gani, watatusaidia kwenye comment.
Kwa maana yake hapajafanana bado.
Sasa hiyo Kinondoni, Kinondoni, Kinondoni pale Kinondoni studio pale panafanana na nani?
Na Ndundunyikanza.
Na ndo Kinondoni studio panafanana na Ilambilole.
Basi huwezi amini, mimi jamaa akaniambia hapo uliposimama ndo downtown.
Ndio kijijini. Ndo down.
Maanake hakuna lami, Hata moja ilikuwa wakati ule.
Ukashangaa mtoto wa Magomeni. Mtoto wa Magomeni ukashangaa.
Nadhani kama kulikuwa kuna lami, ilikuwa kuna lami ya mkoloni. Umeona eh? Sasa hiyo sisi Tanzania tunayo hiyo leo, maanake tuna mikoa sawa.
Mm. Mm. Mm.
Kwenye mikoa yetu afadhali unaiona, kwa mfano barabara za lami unaziona, kila mkoa unauona umeme, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini kudorora unakuona.
Mm.
Unajua leo ukifika Kigoma kwa mfano, watu wapo ndio, lakini hadhi kusema ukweli, yani unakuta kuna barabara labda moja, kuna barabara yani unaona kumechangamka, lakini umenipata ukienda sijui Lindi, umenipata.
Mm. Yeah.
Yani sisi pia tuna kama taifa tuna miji mingi, tuna Dar es Salaam, tuna Mwanza, tuna Mbeya, sawa,
Mwanza. Mwanza ni mzuri. Mbeya na kwenyewe wanashangilia nani lift juzi.
tuna Arusha, si ndio?
Mm.
Miji mikubwa mikubwa hiyo, lakini mingine mingine iliyobakia kusema ukweli.
Hamna kitu.
Ila sasa mwanangu, ukija China muulize mtu yote atakwambia brother, hii miji ni kama vile mji wote utakaokuwepo, huna hamu ya kwenda kwenye mji mwingine, imejengwa vizuri.
Mm. Mm. Sasa point yangu pale ndio swali wangu. Tuachane mambo ya ujenzi kwa sababu wanajenga dunia nzima hao. Mambo hayajaanza kwenye majenzi tu hayo. Yameanza kwanza kwenye kile kitu ambacho tunafanya.
Ndio.
Kwa tulipotea na bado tunaendelea kupotea, ndio point yangu. Yaani tulipotea na bado tunaendelea kufanya kupotea.
Kwa hiyo lile basi lile, mabasi mengine ya wenzetu yako Tunduma, sisi pale Morogoro hatukwenda moja kwa moja Iringa, sisi tumekunja kwenda Ifakara.
Yaliwahi kuondoka. Mm. Tukakunja ya Ifakara. Na hiyo ya Ifakara nakwambia ndio swala na tutajadili moja baada ya nyingine. Ila swala la kwanza ambalo naanza nalo mimi ni swala la gambling, la kamari. Umeelewa? Kamari. Swala la kamari. Unajua hawa jamaa kwa nini wanapiga marufuku?
Okay, wewe kwa nini unaweza unapiga marufuku?
Kwa nini hawataki ichezwe kila miji? Lile ni swala la addiction.
Lakini inawezekana makasino yale makubwa ya kwenye mahoteli pengine yapo, hiyo sijafuatilia.
Hamna.
Amesema hata kasino hamna.
Hamna.
Ah, hivi alichokujibu yule jamani kwamba amekwambia hivyo vitu ukivitaka uvifuate Macau, si ndio?
Eh. Eh.
Au Hong Kong.
Eh.
Lakini huku mainland, huku bara huku hamna.
Hamna.
Ah, ndicho alichosema.
Ndicho.
Amesema hamna hata makasino.
Hamna.
Wacha.
Yaani leseni, unapopata leseni ya gambling, yaani unataka kugamble, uende wapi?
Macau.
Na biashara ni huko.
Wacha.
Sisi kila kijiji, kila mtaa watu wanafanya madubu. Kamari ndo biashara. Nyinyi tena watu wa redioni nyinyi. Yaani nyinyi watu, ni tuambie ukweli, nyinyi watu wa redioni.
Mimi tena.
Redio zinakula kwa ajili ya kamari. Sasa ile kitu kuna vitu viwili pale. La kwanza inatengeneza, yani inaua uwezo wa kufanya kazi. Yaani ile ni easy money. Ukipata kwanza ni zero sum game wenyewe wanasema. Yaani mchezo ambao mwisho wa siku hauzalishi chochote. The house itaendelea kushinda, ina ile wanasema nyumba ya kamari. Kamari yote ile. Yaani ni hela zinaanguka pale pale. Kwa hiyo hiyo ataendelea kupata. Kwa ugrupu wake nyinyi wachezaji mnashinda, mnashindwa. Kwa sababu leo kama leo utashinda wewe, kesho atashinda Mohamed, kesho atashinda Juma, lakini
Yani ujinga wa kamari ni kwamba watu 10 mnaocheza, mkicheza shilingi 10,000 10,000, atashinda mtu mmoja shilingi 30,000. Sawa? Nyinyi mmetoa watu 10, mmetoa mfano watu 10 mmetoa 100,000. Sawa, kila mmoja akatoa 10,000 10,000. Anaweza akashinda mtu mmoja 40,000.
Afu wengine mkamka.
Elfu ukite mkakosa. Mkamsikiti, mkaumia yule jamaa akashangilia sana, akatoa 10 kapata 30, jumla 40.
Wakati huo mwenye yeye ona amepata yeye pia.
60 kachukua 60 yeye. Kwa hiyo ni mchezo ambao unatakiwa sijui.
Sasa kiuchumi hauishii hapo.
Sasa
Kwa sababu ule muda umetumika. Kwa hiyo ni kundi la watu umewapa kwenye muda wanafanya hizo kazi.
Sasa Shadrack,
Hela imezunguka tu, haijafanya chochote uzalishaji wowote.
Shadrack, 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 government inapata sana kupitia kodi ile michezo ya kubahatisha.
Hawa ni watu ambao ilibidi wao wanafanya kazi. Kwa sababu yenyewe imejiweka pia na yenyewe inapata yani inapata, imejiweka kama yule the house.
Yes, yani government inapata fedha. Mimi nadhani tutakachokifanya kuna namna utaangalia Sheria jinsi zilivyo na taratibu na zenyewe pia tunakuwa tunazianika hapa kama tutapata hiyo nafasi.
Mapato ya nani? Yeah.
Lakini government, serikali zetu zinapata pesa nyingi.
Sheria Nilimuuliza mdogo wangu mmoja anaitwa Don Rugi. Namtaja kwa sababu anafuatiliaga sana kipindi nani cha Kalamu. Yeye amekuwa anaeleza sana mambo ya madubudubu ya. Alikuwa anafanya hizo kazi nadhani. Anachosema wale jamaa wanapataga license. Hela nyingi kidogo, ni hela nyingi sana Ni hela nyingi sana, milioni mia ngapi huko, 700 na kitu.
Kupata leseni.
Lakini kwa serikali inapata hela kubwa sana kwa ajili ya leseni. Lakini ukishapata hela kwa ajili ya leseni, wewe kama serikali inabidi ujue hii pesa pia inafanya kitu gani. Kwa hiyo either uweke uzito mkubwa sana kwenye ufanye. Wewe leseni kama hiyo leseni hata milioni mia ngapi, ukimpa mtu wilaya nzima akijaza, yani anaharibu vitu gani?
Wewe.
Yani labda ingekuwa yani utaratibu fulani mzuri sana ungetengenezwa kulimit hiyo kitu, hata kama unapata hela hapo. Yani hata kama bangi ina hela, hata kama madawa ya kulevya yana hela, serikali basi ifanye hiyo biashara. Yani ifanye hizo, yani kama haramu ina hela, lakini je, unairuhusu hivyo hivyo? Yani sijui kama unanielewa.
Sasa una control vipi? Kwa sababu unaona kama bangi ni marufuku kabisa. Maanake kama ungesema uiruhusu kwa kiasi, unairuhusu vipi? Labda kama ingekuwa ni kwenye upande wa tiba kama ilivyokuwa kwenye baadhi ya maeneo, kwa maana ya kwamba itumike kama inatumika, imetumiwa kama kwenye vidonge labda kwa mfano, lakini sio kwa maana ya kuvuta. Sasa kwenye labda hiyo tuchukue nafasi hii uishauri serikali ingefanyeje?
Na mimi moja kwa mfano kama mimi kwa mfano hizo zile dubu zile sijui. Mimi sijaelewa inakuwaje, lakini na voice leseni moja haikulimit wewe. Yaani unaweza unapata leseni moja unafungua mashine unazotaka labda.
Idadi.
Nadhani ile fee ingeenda kwa mashine.
Kwa maana Inawezekana, mimi sina hakika kwamba inawezekana leseni inakupa unaweza ukaenda popote Tanzania.
Wanagawana wilaya nadhani.
Okay.
Unasikia? Alafu pili ingekuwa ni sehemu sehemu.
Una uhakika.
Yaani wewe uwezi eti kwamba eti Kilolo pale, Kilolo makao makuu ya wilaya sijui ndo Kidabaga sijui wapi sijui huko Ilula pale ndo unaingia ndichi sana huko. Tuache watu wafanye kazi za kilimo jamani. Ndichi huko sana, yani kuwe kuna sehemu tu kadhaa yani ambapo hapo. Yani bodi
Michezo ya kubahatisha.
bodi ya michezo ya kubahatishwa isigeuzwe kuwa chanzo cha mapato hayo. Yani kwa sababu tutapata kule, lakini kuna mahali huku tunali. Hii redio asubuhi mpaka jioni ni kamari tu mwanangu. Yani kuna namna yani ile bodi ile kuna namna yani. Yani sasa katika bodi ambazo zibidi zifanye kazi ya kucontrol, kudhibiti kweli. Yaani unajua kuna hizi authority, kuna regulatory authority na kuna supporting authority. Katika bodi ambazo ndo zilibidi ziwe ni regulatory kweli, zinazuia. Yaani zina nini? Ilikuwa ni bodi ya hiyo.
Mi nafikiri Shadrack
Zisisupport
Shadrack. Hili jambo halinaga vuguvugu. Ni aidha kushoto Au kulia.
au kulia. Ipige marufuku kabisa.
Yaani ukiniambia sijui kwamba itengeneze nani minye sijui sehemu fulani isiende, sehemu fulani iende, brother, kama hutaki kijana aathirike, kijana wa kijijini na kijana na pale halmashauri wote ni vijana wa Kitanzania. Amini usiamini. Yaani na kwa taarifa yako, ukidhibiti kijijini kwa sababu ukasema watu walime, vijana wakijua kabisa kwamba ile michezo iko makao makuu ya halmashauri, watu watatoka watakwenda.
Afu kinachonishangaza hivi, kamari ni dhambi, dini zote mbili kamari dhambi. Afu hiyo nchi hiyo ya kwetu,
Serikali haina dini.
Haina dini, ila watu wake nusu kuna Wakristo na Waislamu.
Serikali haina dini.
Kwa hiyo hii nchi ya kipagani, unajua nchi ya kipagani? Hii nchi ya kipagani wamepiga marufuku kamari.
Kwa maana ya China.
Alafu nchi
Lakini sidhani kama China wamepiga marufuku kwa sababu ya dhambi.
Hawajapiga kwa sababu ya dhambi.
Nadhani wao wameangalia uharibifu ambao unakwenda kutokea kwenye kizazi. Hao jamaa wamejenga nchi yao kwa kufanya sana kazi. Kwa hiyo mtu asipofanya kazi hali kwenye mazingira haya. Kwa hiyo wanajua kabisa kama kuna mtu atatengenezewa mazingira ya kutengeneza fedha kibwegebwege, kweli kuna namba kubwa sana ya nguvu kazi unaweza ukaipoteza.
Sasa swali langu ni kama Masudi, hizi nchi zetu ambazo zina watu wengi walioshika dini, Hizo dini zenu. Sijui Wakristo ni nusu ya Watanzania, Waislamu ni nusu ya nini. Wacheza kamari huko wanatoka wapi? Afu nchi ya kipagani hii nchi ni ya wapagani. Waamini Mungu, yani wanachapa kazi.
Nafikiri ungetoa Badilisha, tafuta mfano mwingine bro.
Hawachezi hata kamari.
Kwenye kamari nafikiri waache tu. Wanatengeneza hela nyingi sana.
Oya, mchongo freshi.